Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba kwa sasa ni kipindi cha dirisha dogo la usajili kwa ajili ya msimu wa kimashindano 2023 2024, na timu mbalimbali zinaendelea kuboresha vikosi vyake kwa ajili ya mashindano mbalimbali yakiwemo kimataifa na ligi na makombe mengineyo. Kuna kombe la Azam Federation Cup, lakini pia kuna kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia kuna kombe la Mapinduzi ambazo timu nyingine zimeshaondolewa na nyingine zinaendelea, lakini pia kuna ligi kuu ya NBC Tanzania pamoja na mashindano ya kimataifa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ikiwa taifa la Tanzania linawakilishwa na timu mbili pekee ambazo ni Simba Sports Club pamoja na timu ya Young African. Leo nikizungumzia usajili ambao unaendelea upande wa timu ya Yanga Sports Club, leo namzungumzia mchezaji ambaye anadaiwa kusajiliwa ndani ya timu hiyo, timu ya Yanga Sports Club. Taarifa zikufikie kupitia Sports Arena TZ, ukurasa wa Instagram wamepost picha ya mchezaji huyu akisaini mikataba. Unaambia kwamba Glody Kilangalanga, anaitwa Glody Kilangalanga, Yanga Sports Club tayari wamemalizana naye. So soon mabosi wa Yanga Sports Club wametua kwa striker wa timu ya Bisha FC ya Saudi Arabia, timu ya Bisha FC ya Saudi Arabia, Glody Kilangalanga ambaye alijiunga na klabu hiyo msimu huu inayoshiriki ligi daraja la pili nchini humo, ambaye wanaamini atawafaa. Kilangalanga anaitwa Kilangala, anaitwa Kilangalanga, mimi namuita Kilangalanga, Kilangalanga, lakini jina lingine ni Kilangala. Kilangala mwenye umri wa miaka 23 ana mkataba na timu hiyo ambayo aliitumikia akitokea CS Sheba ya Tunisia, ambapo Yanga inataka kufanya biashara moja kati ya mbili, ama kuuziwa na kupewa kwa mkopo au kupewa kwa mkopo, huenda wanunue au wapewe kwa mkopo. Taarifa ndiyo jinsi zilivyo, lakini kupitia taarifa hiyo ya usajili huo, kila mmoja kama tunavyofahamu wa Bongo wanakuwa na comment. Huyu anaitwa Simba Sports Club Daile, yeye anasema hivi, kutoka Kalamoko hadi Kilanga Komo. Haya, sawa. Anaitwa Tony TZ anasema hivi, miaka 23 da, usikute kumbe mimi bado sijazaliwa na sijui. Anaitwa I am Dida anasema hivi, jina lenyewe Kilanga. Haya mwaya, karibu TZ Kilanga. Anaitwa Yanga in Blood anasema hivi, hapana, bora Chivavilo, yani daraja la pili Saudi Arabia. Haya, anaitwa Maneno 5510 anasema hivi, wapi Langa Chivavilo, ujue viongozi wetu wa Yanga wanajua sana kutudanganya kama wajinga. Hizo ndio taarifa kubwa zaidi ambazo tunakujuza, na sisi tunapata kile tunachokipata na tunakujuza kile unachostahili kupata. Hatuna la ziada zaidi ya kuambia bye bye, na hii ndio Bongo Media. Usiache kusubscribe ili uweze kupata taarifa na habari kemkem kibao. See you next time, bye bye.